Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amewapa surprise walimu wa mkoa wa Mbeya kwa kuandalia hafla ya kuwapongeza kwa matokeo mazuri ya darasa la 7 na kidato cha pili na cha 4 kwa mkoa wa Mbeya kufanya vizuri katika matokeo hayo. Katika hafla hiyo, kwa kushirikiana na Tulia Trust, wametoa vyeti na fedha kwa shule na wanafunzi waliofanya vizuri.
Tuwapende walimu, tuwapende. Waheshimiwa madiwani, mna kamati zenu, hamasisheni. Haya nayosema mkuu wa mkoa ametuambia, hawa wanakaa na watoto wetu kwa muda mwingi zaidi, tuwape ushirikiano, tuwapende. Jadili mambo mbalimbali ya elimu, hasa baada ya kujiridhisha kwamba mwelekeo wetu kwa matokeo ya darasa la 7 sio mzuri, kwamba tumekuwa wa 20, tukawa 21, tukawa wa 22. Nikasema trend hii sio nzuri, tutakuwa wa 23 au wa 26. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa ambaye ni kiongozi wenu wa serikali katika mkoa huu, basi niliona tukutane na wadau, tubadilishane mawazo na uzoefu, tunatokaje hapo katika kurekebisha hali. Matokeo ya sekondari yaliendelea kuwa ya wastani, kwa maana kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha sita. Kwa hiyo kubwa nikasema elimu ya msingi, kwa nini tumeendelea kushuka? Kwa hiyo tukakaa hapa, tukatoka na baadhi ya maazimio kwamba wote tukakubaliana swala la elimu halipewi uzito katika ngazi ya kijiji, katika mtaa, iwe ajenda ya kudumu. Watu ukienda kijijini utasikia tu swala la elimu linakuwa kama matangazo hivi kwamba tumeagizwa kuna jambo fulani, basi halijadiliwi. Lakini la pili, tukagundua mahusiano kati ya walimu na wananchi huko maeneo mengine sio mazuri, tukasema wapewe ushirikiano. Tukasema ipo changamoto ya miundombinu, watoto wengine walitakiwa kukaa hostel, wanasafiri umbali mrefu, madarasa, hostel. Tukasema pia swala la chakula, chakula kitolewe mashuleni. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ikiwemo upatikanaji wa vitabu, tuwe na maktaba zenye vitabu. Tukasema pia tuanzishe mfuko wa elimu katika mkoa ambao utasaidia mambo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu, lakini pia kutoa motisha na tuzo. Kwa hiyo nasema tulitoka na maazimio ambayo tulienda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tukiwa hapa tulikuwa na waratibu wa elimu, tulikuwa na wakuu wa shule, tulipokea maoni, lakini tulitoka tukaahidi kwamba tunaenda kufanya mabadiliko. Wadau wa elimu tulikutana nao, lakini baadaye nilikutana pia na kikao mwezi wa 8 tarehe 9 na waratibu wa elimu, wakuu wa shule, nikaongezea juu ya kwenda kusimamia mambo haya. Sasa baada ya hapo, ninao heshima kubwa, tumefanya mambo mazuri katika elimu. Tumefanya mambo mazuri baada ya kikao chetu, na nilisema mimi kama mkuu wa mkoa wenu sitokurupuka kusema kila baada ya matokeo niseme nimemshusha daraja mwalimu fulani, mkuu wa shule. Haisaidii, kwa sababu kama ni utoro ni swala la mzazi, mwalimu na mtoto mwanafunzi Kwa nini namtaka kumhukumu mwalimu tu? Kama ni swala madarasa hayatoshi, kwa nini upeleke hukumu hiyo kwa kumshusha daraja mwalimu? Kama kuna changamoto ya watoto kusafiri umbali mrefu, palitakiwa kuwa na hostel. Kwa nini ufaulu unakuwa mdogo alafu unamwenda kumhukumu mwalimu? Nilisema nitamhukumu mwalimu pale nitakapojiridhisha kwamba hizi changamoto zingine zote tumezifanya, wao hawafuati ratiba ya kufundisha watoto wetu shule. Nilipingwa kidogo huko na wengine kwamba kwa nini umesema hivyo. Nikasema mimi ndio kiongozi wa kwenye mkoa wangu. Na tumeona, sikuamua. Matokeo yalipokuwa wa 22 sikusema afisa elimu nimekuvua madaraka, mkuu wa shule nimekuvua madaraka. Tulikaa hapa kufanya mabadiliko haya. Na furaha kuwatangazia kwamba matokeo ya darasa la 7 ambapo tulikuwa nafasi ya 22, baada ya kikao chetu tumepanda kutoka 22 mpaka wa 17. Matokeo ya kidato cha pili tulikuwa nafasi ya 16, tumepanda mpaka nafasi ya 5. Matokeo ambayo bado ya motomoto ya form 4 tumetoka nafasi ya 13 mwaka jana mpaka nafasi ya 6. Na hii ya 6 si kwa mikoa ya Tanzania bara mpaka Zanzibar, wa 6 katika mikoa 31. Na nyie mnajua hata shule iliyofanya vizuri kitaifa ni ya kwetu ya mkoa Mbeya. Kwa hiyo nimesimama au nimewaita kuwashukuru, kupokea shukrani zangu kwa kazi nzuri mlioifanya, na kwamba tumeonyesha kumbe tukikaa tukipata changamoto tukae tubadilishane uzoefu wa namna ya kutatua changamoto. Ndio maana siku ile nilikaa hapa nikawaambia, nikawapa falsafa ya George Marshall kwamba ukiwa na changamoto jiulize maswali matatu: what is needed, what can best be done and what must be done. Ndio majibu tumeyapata. Kunahitajika kitu gani? Tukasema tunataka tufaulishe, tutoe elimu bora na watoto wafaulu. Ndio tulichokuwa tunakitaka. Swali la pili, sasa sijui Kiswahili chake, nini kizuri zaidi kifanyike katika kufikia huko? Tukaweka. Leo tunapata matokeo mazuri, hayakuja hivi hivi tu. Kwa hiyo nimewaita leo, sina maagizo mengine, kuwashukuru. Juzi Madibira nilisema baada ya tamko la rais, wale wazembe wazembe wasiotaka kuchangia maendeleo ndio walikuwa kwanza kutoa ufafanuzi juu ya agizo la rais. Nikatolea mfano pale Madibira, nikaambia hata wanafunzi wakisikia leo mwalimu fulani kipindi hatokuwepo, anayetangaza kwamba mwalimu hayupo ni mwanafunzi asiyependa shule. Anasema leo mwalimu fulani hayupo, leo mwalimu fulani hayupo, yeye anafurahia. Lakini nawajua wananchi wa Mbeya ni wapenda maendeleo. Rais wetu alimaanisha tulifika mahali baadhi Hawakuzingatia waraka wa elimu. Unafika unamhukumu mtoto kwamba wewe baba yako hakuchanga usiingie darasani, hiyo ndio marufuku. Lakini mpango uwekwe. Ule waraka unaeleza majukumu ya kamati ya shule ni yapi, wazazi majukumu ni yapi, wananchi manake jamii, na watu wenye kuweka utaratibu huo wapo, wakurugenzi wapo, mkuu wa wilaya yupo, na mwisho mkuu wa mkoa nipo. Kwa hiyo michango hiyo ya hatuwezi tukafika mahali tukasema serikali itafanya kila kitu, haiwezekani. Kwa hiyo watu wakaanza wakasema kuanzia sasa rais amesema no michango. Kwa hiyo tukiishiwa nyumba, darasa likieziliwa, hatuna mabati 5 10, mkurugenzi tumpelekee mkurugenzi, tupeleke TAMISEMI. Hapana, utaratibu uwekwe wa namna ya kuboresha miundombinu ya shule, na ndio maana tunahamasisha fanyeni hivi. Hivi leo tulikuwa na ufaulu, kwa mfano kule Mbarali wanafunzi 4200 yalipungua madarasa 39. Tafuta hela ya serikali iliyowekwa pale ya kujenga yale madarasa 39 ni ndogo kuliko hela ya wananchi. Kwa hiyo nasema wananchi wa mkoa wa Mbeya, twendeni katika safari hii ya kuchangia elimu, kuboresha miundombinu, tuongeze ufaulu katika shule zetu. Jambo lolote mtakaloliamua wananchi ambalo lina manufaa kwa shule, mkajiorodhesha kwa hiari yenu, nikipata barua hiyo nitaidhinisha mfanye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na katika kuzungumzia maendeleo tunazungumzia elimu, sisi kama Tulia Trust pia leo tutatoa zawadi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa shule zilizofanya vizuri kidato cha pili na kidato cha nne kimkoa. Kwa hivyo zawadi zitakuwa kama ifuatavyo. Shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha pili, shule ya St. Francis watapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill itapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Kayuki itapata shilingi 250,000 na shule ya Iyunga watapata shilingi 200,000. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema mojawapo ya shule zilizotembelewa, hii shule ya sekondari ya Kayuki ni shule ya wasichana pamoja na mgao wa vitabu uliopita Rungwe, lakini hii ni mojawapo ya shule 5 zilizopelekewa vitabu vya sayansi. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona hapa, lakini natamani shule nyingine ambazo zinakuwa zimeshapelekewa vitabu kama hivi zifanye vizuri zaidi. Shule zilizofanya vizuri kimkoa kidato cha 4, shule ya St. Francis itapata shilingi 400,000. Shule ya Panda Hill watapata shilingi 350,000. Shule ya Harrison Uwata itapata shilingi 300,000. Shule ya Iyunga itapata shilingi 250,000 na shule ya Kayuki itapata shilingi 200,000. Jamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio sisi tulioteua haya majina. Tumeletewa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kadri shule zilizofanya vizuri. Kwa sisi hatujafanya uchaguzi. Shule tumeletewa zilizofanya vizuri. Kwa upande wa wanafunzi 10 bora katika mtihani wa kidato cha pili na shule wanazotoka, wa kwanza ni Esther Ntakwa, huyo anatoka St. Francis, atapata shilingi 200,000. Wa pili ni Rosalia Mwidege, anatoka St. Francis, atapata 150,000.
Watatu ni Imani Sanga, St. Francis, 100,000. Gerson Mwanyevele, Water Boys, 90,000. Kentumile Mpeleli, Water Boys, 80,000. Wa sita Imelda Kiponda, Harrison Uwata, 70,000. Wa saba Buganika Buganika, huyo anatoka Iyunga, 60,000. Majaliwa Famba, huyo anatoka Iyunga pia, 50,000. Christina Kiando anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000 na Vivian Kapusi anatoka Kayuki atapata shilingi 50,000. Wanafunzi bora katika mtihani wa kidato cha 4 na shule wanazotoka, wa kwanza ni Evelyn Mloe, St. Francis, 300,000. Wa pili Rosemary Rite, St. Francis, 250,000. Wa tatu Priscilla Kiayagi, St. Francis, 200,000. Wa nne Comfort Mkaga, St. Francis, 150,000. Wa tano Doris Shadrack, St. Francis, 100,000. Hao wote watano wanatoka shule moja hawa. Alafu wa sita Geoffrey Mwakatage, Uwata Boys, 90,000. Wa saba Enoch Raphael, Iyunga, 80,000. Wa nane Junior Sulagu, Iyunga, 70,000. Wa tisa Edward Ndonyo, Iyunga, 60,000 na Rashad Katakwemba, Iyunga, 50,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ndizo zawadi tutakazozitoa siku ya leo na jumla yake ni shilingi 5,250,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunazungumzia swala la elimu na sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunajishughulisha na maendeleo ya elimu lakini pia afya katika nchi yetu. Sasa naomba unipe fursa niseme mambo mawili. La kwanza, kwa sababu tuko na walimu wakuu hapa na wanafunzi wapo, Tulia Trust imeanzisha tuite ni kama mashindano kwa wanafunzi kwa kututafutia maneno ambayo yanaitwa moto kwa ajili ya Tulia Trust. Sasa wanafunzi wanaweza kushiriki mara nyingi wapendavyo, lakini mwanafunzi atakayetuletea ile ambayo kamati itachagua atapata shilingi 1,000,000. Kwa hiyo walimu, kwa sababu mko hapa, mkawahamasishe wanafunzi kushiriki hili zoezi ili wajishindie ada kwa ajili ya shule, na mshindi atapata shilingi 1,000,000. Tutamkabidhi siku ya tarehe 6 Mei 2018, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na Mbeya Tulia Marathon kwa ajili ya kukusanya fedha za kuleta maendeleo ya elimu na afya, si mkoa wa Mbeya tu, lakini nchi nzima, kama ambavyo ametaja mifano ya maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto na Tulia Trust tungependa kuyafikia. Kwa hiyo tunatumia fursa ya marathon ili wale washiriki wanavyotoa michango yao wanashirikiana nasi kuweza kuleta maendeleo katika eneo la elimu na afya kwenye jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue sasa fursa hii kuwakaribisha walimu pamoja na wanafunzi na viongozi walioko hapa katika kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye hizi mbio za tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2018, kwa sababu mbio hizi pamoja na kwamba zinafanana na mbio nyingine kwa sababu kutakuwa na zawadi kwa wakimbiaji, lakini mbio hizi ni tofauti na nyingine kwa sababu hizi tunakusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya elimu na afya. Kwa hiyo naomba wananchi tujitokeze, viongozi tujitokeze, kwa sababu mbio zitakuwepo za aina nyingi. Kuna kilomita 42, kuna kilomita 21, kuna kilomita 5, halafu kuna mbio fupi ambazo zinakimbiwa uwanjani mita 1500, mita 800, mita 400, mita 200 na mita 100. Mnakaribishwa sana, na wale wa baskeli pia watakuwepo. Kwa hiyo na wao wanajitayarisha huko, na wao watafanya kuendesha baskeli, nadhani ni kilomita 150. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hizo mbio.
Mje ili tushiriki wote kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa niaba ya Tulia Trust kutufanya sehemu ya zoezi hili, lakini pia kwa kutambua kwamba sisi ni wadau wa elimu na kutualika kuja kuungana na walimu hawa kufurahia matokeo mazuri walioyafanyia kazi kwa bidii sana. Kwa hivyo na mimi niwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Tunafahamu mnashirikiana na wazazi, lakini kazi kubwa mnaifanya nyie. Tunawashukuru sana. Sisi kama sehemu ya wazazi, sisi kama sehemu ya uongozi, tunasema asanteni sana kwa kazi nzuri. Tunaamini siku moja tunaweza kufika namba moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na pengine sherehe itakuwa kubwa zaidi kuliko humu, sijui utafanya uwanjani ili wote tuweze kufurahi pamoja. Asanteni sana.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505333232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.